Lakini moja kwa moja nichukue muda wangu vizuri kwa sababu ya mambo mengi nilionayo, kukuomba uandike kichwa cha somo ambacho tunatembea nacho siku tatu zote, kama Bwana alipotujalia kukiita, ni kumtumikia Mungu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Msingi wa somo letu nitajikita zaidi katika vitabu vitatu, japo tutasoma na vingine. Katika Yohana sura ile ya 20 mstari wa 22 mpaka wa 23. Lakini pia tutasoma katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na tutasoma Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ile ya pili mstari ule wa 43 mpaka 47. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 43 mpaka 47. Kwa hiyo mistari mingine nitakayokuwa naisoma itakuwa inaingia kwenye kiini cha mistari hii. Tutaenda taratibu na uhakika kila mtu atanielewa, maana mimi nimesema ni mwalimu lakini pia ni mwinjilisti. Msingi wa semina hii, Mungu anataka tujifunze namna gani tunaweza kutumika kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja. Na baba, mama, binti ndani ya kanisa. Linaweza kuwa kanisa la mahali pamoja au likawa kanisa la Kristo kwa ujumla. Kila mmoja ajue nafasi yake, namna gani anaweza kutumika, lakini kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaposema kutumika, wengine wanafikiri kwamba utumishi labda ni kuwa mchungaji tu, au ni kuhubiri tu, au ni kuwa mwimbaji tu, au ni kuwa sehemu ambayo kila wakati utakuwa ukionekana. Niweke kwa sentensi fupi sana uelewe utumishi kama kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utumishi ni kufanya mapenzi ya Mungu. Popote pale ulipo, unapofanya vizuri, hata kama mimi sijakuona, fulani hajakuona, pale ambapo umefanya vizuri ukatimiza mapenzi ya Mungu, kuna sehemu nyingine Mungu anatumia yale matendo uliyoyafanya pale kuponya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasoma kwenye Biblia kuna watu ambao walikuwa hawajulikani kabisa, wala walikuwa hawaonekani kabisa kama walikuwa kama watumishi wa Mungu katika maeneo ambayo tuonyesha zile huduma. Wapo ambao walikuwa wanatumika katika level za chini sana, wakina Dorcas ambaye kazi yake ilikuwa ni kushona. Bwana Yesu asifiwe. Alimtumikia Mungu katika maeneo ambayo watu wa kawaida wasingeweza kuelewa. Lakini wote tunajua nini kilimpata pale ambapo alipatwa na mauti. Wapo waliotambua mama kwa nguo niliyoivaa ninayoiona, yeye ndiye aliyeishona.
Jinsi watumishi wa Mungu wanaposimama madhabahuni kufanya huduma, kuna mama alikuwa anaandaa mavazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale matendo mema ambayo aliyafanya yakamfanya ile jamii yote iliyokuwa pale iliye na kuhuzunika, mpaka Mungu akaona ni heri huyu mama arudishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mwanadamu duniani ambaye aliumbwa bila sababu, awe ameokoka leo au hajaokoka. Kila mwanadamu ambaye ana pumzi ya Mungu aliumbwa kwa kusudi fulani ambalo Mungu alitaka alitimize ili ufalme wake uongezeke. Lakini yapo mambo mengi yanayoweza kuisonga dunia ambayo yanapelekea watu wengine kupotea katika dira ya lengo la Mungu kuwaumba na kufanya mambo mengine. Lakini Mungu hachoki kuwatafuta, kwa sababu kinachowatafuta sio wao, kinachowatafuta ni ile nafasi na lengo la Mungu kuwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapotafuta, kuna mtu anatakiwa aone sehemu fulani parekebishwe namna gani, anakumbuka kuna mtu fulani alimuumba sehemu fulani, anapaswa kufanya hii kazi, anaenda kumtafuta. Ndio maana hajachoka kuambia watu wa Mungu, hubirini Injili, kwa sababu lengo ni kumpata yule mtu mwenye lengo la Mungu kutimiza ndani ya kanisa. Kwa lengo kubwa na mtazamo mkubwa wa Mungu ndani ya maisha yetu sio kuokoka. Wakati mwingine wanasema kama Mungu alitaka tuokoke twende mbinguni, angetuokoa na kutupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu angetaka tu kwamba nimeokoka sasa ndio furaha yake, angeniokoa akanipeleka mbinguni. Lakini lengo la kuniokoa mimi ni kutafuta mtu mwingine mwenye kusudi lake, ni kutangaza mazuri ya Mungu kwa yule ambaye amepotezwa. Amepotezwa na mazingira, amepotezwa na udanganyifu, amepotezwa na mambo ambayo yanaonekana kuwa na changamoto au kuwa ya maana sana, ile hali mbele za Mungu sio ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema kumtumikia Mungu, mtu wa Mungu muulize Roho Mtakatifu. Ndio tumesema tunamtumikia Mungu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ukitumika nje ya uongozi wa Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi yanaweza kupata. Kuna mambo mengi unaweza ukaiona huduma ni ngumu kwa sababu hakuna uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma katika neno la Mungu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hatuoni mahali popote ambapo Mungu aliwaokoa watu ili wakapumzike waende mbinguni. Tangu mwanzo, Adamu alipokosea, Adamu na Eva alipokosea, Mungu alitafuta kurudisha ile pumzi ndani ya wale watu kusudi lake lisipotee. Ukija Kutoka, anamwambia Musa, kamwambie Farao awachie watu wangu ili wakanitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Farao ache watu wangu awatoe utumwani. Musa utawaongoza katika jangwa, utaongoza popote, lakini lengo ni ili wafike wakanitumikie. Asifiwe. Mwambie jirani yako niliokolewa. Musa akamwambia Mungu kwamba Baba, tazama mimi siwezi kusema, nina kigugumizi, siwezi kusema. Mungu akamwambia, kwa sababu unaokwenda kuwachukua watajenga ufalme wa Mungu, usiogope, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kama unaona ni shida sana, nitakuongezea msaidizi atakayeongea badala yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona shaka katika huduma ulio nayo, tafuta mtu ambaye mnakubaliana katika mwenendo wa huduma ili muweze kusimama pamoja, mtumikie Mungu kwa ushindi kama Musa alivyotumika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna mwingine anasema siwezi, Simama mbele yako au pembeni yako atakushika mkono, utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hata Musa kuna mahali alichoka akashikwa mikono. Haleluya. Kwa hiyo usiogope kwa habari ya kumtumikia Mungu. Habari za Musa tunazipata katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 4 mstari wa 22 mpaka 23. Ukisoma pale utaona lengo la Mungu kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa katika Israeli. Ukija kusoma katika Yohana sura ya 3 utaona lengo la Mungu kutuokoa. Soma yote ile mpaka mstari wa 16. Utaona jinsi ambavyo Mungu aliplani kuja kutuokoa sisi kizazi cha leo ili tuweze kumtumikia. Ndio maana unakuta katika Marko sura ile ya 16 na katika Mathayo na katika Luka na katika Yohana, unaona pale mwishoni baada ya ukombozi, baada ya Yesu Kristo kushinda kifo na mauti, alitoa agizo moja, muende mkanitumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumesoma katika Yohana sura ya 20, Yesu alipofufuka katika zile siku 40 kabla ya kupaa, alikuwa akitengeneza mazingira ya kuimarisha utumishi ndani ya watu wake. Ni kweli walikuwa wamejaa neno. Ni kweli wapo akina Petro, akina Yakobo, wapo akina Simon, walikuwa wamefundishwa neno la Mungu miaka 3. Walikuwa pamoja na Yesu miaka 3. Lakini Yesu alijua kabisa kwamba kwa kufundishwa kwao haitafaa kitu bila kuongezea kitu cha kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watumishi wa Mungu tuko mahali hapa kujifunza kwamba Yesu amekuokoa, amekupa neema ya wokovu mapema, amekupa kumjua yeye mapema, lakini anajua unahitaji nguvu ya ziada kuushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nguvu ya ziada kutembea katika kusudi la Mungu. Ndio maana akawaambia pokeeni kwanza Roho Mtakatifu. Maana wakati anazungumza nao walikuwa katika mashaka makubwa. Walikuwa hawaamini kama Yesu kweli amefufuka. Walikuwa katika mawindo, wale maadui wanawawinda, wanajifungia, hawaamini. Akasema hawa kabla ya mambo mengine yote wapate uongozi wa Roho Mtakatifu kwanza, mengine atakuja. Ndio maana unaona katika Yohana baada ya kuambia pokee, akawaambia katika Mitume, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, msiondoke Yerusalemu. Mmeshapokea Roho Mtakatifu, lakini mnahitaji nguvu sasa ya kutoka ili mkafanye kile ambacho nimekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako unahitaji nguvu. Mwangalie, mwangalie, mwangalie machoni. Mwambie unahitaji nguvu. Uso wake unaoneshaje? Anatumaini kupokea nguvu. Kuna mwingine anaweza kusema unaniambia tu lakini mbona naona pagumu. Usiogope. Wapo ambao waliishi jangwani katika neno la Mungu lakini walipokea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufikiri pakavu sana. Kuna ugumu, kuna mlima mkubwa, lakini wapo ambao walikuwa mlimani wakapokea. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mengi yanaweza kutokea katika maisha yako. Unaweza ukakosea hapa na pale, ukajificha. Na Mungu anasema ulijificha katika miti ya bustani. Unaweza ukajificha katikati ya washirika wenzako, ukaogopa sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inapokuita hailengi kukuhukumu, inalenga kukuokoa na kuponya ili utimize kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona hawa watu sio watu wa kuvaa vazi la majani ya miti. Miti na matunda nimetengeneza ili wale sio wavae. Niwatengenezee vazi la mnyama, ngozi isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawavalisha ngozi ili kuficha aibu kwa lengo la kuendelea kutengeneza mazingira ya kudumisha utumishi wao. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma vizuri unagundua kwamba Wakati ule alipowavalisha ngozi ya mnyama, maana yake aliua mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwanzo wa ukombozi wa kuja kumtafuta Yesu Kristo ili afe kwa ajili yetu, atuvalishe vazi lisilokuwa na mawaa, vazi la wokovu, vazi lililojaa nguvu.
Basi naomba tusimame tunapokwenda kuhitimisha kwa haya machache ambayo tumejifunza jioni ya leo.
Tamani hatua zaidi. Tamani kujazwa tena. Tamani kuguswa katika mapito uliyo nayo.
Roho wa Bwana, nakutamani Bwana. Nijaze tena Bwana. Toa makando kando katika maisha yangu. Hebu kila mmoja nena mbele za Mungu sasa.
Kosotomoria basakabanda kosotomondre bakasataya ribo sotomo.